Ninawapongeza sana kwa kuhitimu mafunzo yenu. Nafahamu kwamba kazi hii haikuwa rahisi. Ninawapongeza pia wakufunzi wetu wote wakiongozwa na mkuu wa chuo, kwa sababu sio kazi ndogo kumbadilisha raia kuwa askari. Mafunzo yenu ya zimamoto na uokoaji yanawawezesha vile vile kubeba dhamana kubwa ambayo ni ya kuokoa maisha na mali za Watanzania. Nimewasikiliza hapa, mmeweza kuwapa kiapo cha utii na kiapo hicho ni kizito. Ninawaelekeza kwamba mkiheshimu sana kiapo hicho, na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na sisi Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi hatutaweza kuvumilia vitendo vya utovu wa nidhamu, kwa sababu sio tu kwamba ni kinyume cha misingi ya jeshi, lakini pia itakuwa mmekiuka kiapo ambacho mmeapa hapa mbele yetu. Kwa hivi tunategemea kwamba mtaweza kusimama na kutii kiapo hicho ili kuweza kujenga jeshi ambalo ni imara na ambalo litakuwa la msaada mkubwa sana kwa Watanzania wote. Kwa kuyasema hayo, pia Kamishna Jenerali, tunakutegemea kwamba utaendelea kusimamia nidhamu kwa maaskari wote, hasa hawa ambao wanahitimu leo na wengine waliopo. Ninawapongeza wahitimu kwa mchango mkubwa ambao mmekuwa nao hapa chuoni. Mmefanya shughuli mbalimbali, lakini vile vile mmeonyesha uzalendo wa hali ya juu sana. Yawezekana mafunzo haya kama nilivyosema yalikuwa magumu sana wakati mnajifunza, lakini nina imani kwamba sote tumeiva na kwamba kutokana na kuiva huko tuko tayari sasa kwa ajili ya kuweza kutimiza majukumu ambayo yatatukabili kuanzia siku ya leo tutakapotoka mahali hapa.
Kozi hii ilifunguliwa tarehe 22 mwezi Machi mwaka 2024, ambapo chuo kilipokea na kusajili jumla ya wanafunzi 226 ambao kati yao walikuwa 39 wa kike na 187 wa kiume. Wanaotarajia kuhitimu leo, ndugu mgeni rasmi, ni wanafunzi 221 tu, ambapo wanafunzi 38 wa kike na wanafunzi 183 wa kiume. Idadi hiyo imetokana na wanafunzi watano kwa maana wa kike mmoja na wa kiume wanne kuondolewa kwenye mafunzo kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za kinidhamu, utoro na changamoto za kiafya. Mafunzo haya yanahitaji uwe na afya njema. Ndugu mgeni rasmi, kwa muda wa wiki 36 sawa na siku 252, askari wanafunzi hawa wameweza kujifunza kwa nadharia na vitendo. Aidha, kipindi chote walichokuwapo hapa chuoni wamekimbia mchaka mchaka kilomita 2016, kufanya mazoezi mbalimbali ya viungo kwa ajili ya utimamu wa mwili na kufunzwa masomo mbalimbali katika nyanja za utawala pamoja na uzimaji moto na uokoaji. Ndugu mgeni rasmi, kipindi chote cha mafunzo wakufunzi walijitahidi kuwakumbusha askari wanafunzi hawa umuhimu wa kutekeleza majukumu yao kwa weledi, kujituma kwa bidii pamoja na kujitoa kwa hali na mali katika kuokoa maisha na mali. Akili na miili yao ya askari hawa wanafunzi wamefundishwa kujitoa kwa dhati kutekeleza majukumu yao hata katika mazingira hatarishi wakati wa utekelezaji wa majukumu ya kuokoa maisha na mali.
ST Bongo, nyumbani kwanza.